Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Pole na majukumu.
Asante.
Unazungumziaje ripoti ya serikali kufika mtaa kuja kuchukua matukio ya kishenzi kishenzi na kuwabaini wale wanaofanya ushenzi ushenzi wanakuwa wanaidharau serikali, unazungumziaje?
Sijakuelewa.
Eh?
Sijakuelewa.
Yaani unaizungumziaje serikali kuweza kuniajiri kutafuta ripoti za watu wanaofanya ushenzi ushenzi wanaidharau serikali?
Kama wapi, kama upi?
Eh?
Ushenzi kama upi?
Wanakuwa wanaibia watu, mganga anaagiza kilo 2 ya nyama kweli?
Kwa nini asiagize mchicha?
Umeona mzee wetu ameweza kupongeza, amepongeza na yeye anaunga mkono ushenzi unaofanyika. Mzee, kwa nini unaunga mkono ushenzi wa shenzi wanaofanya hivyo?
Nasema hivi, kama ni mganga kweli aagize mchicha.
Aagize mchicha.
Asiagize kuku.
Umeona amesema aagize mbuzi mzima, na yeye mzee aagize mbuzi kweli?
Asiagize mbuzi, aagize mchicha.
Aagize mchicha. Umeona bado mzee ameenda kukaa, ameendelea kukazia, anasema waagize mbuzi mzima. Na mzee umeona amechekelea mzee wetu hapo, amechekelea vizuri kabisa, na ripoti ya serikali bado inaendelea. Na nikuibie tu siri, nimeshaweza kuwasili mtaa huu na nakusanya matukio haya live. Unaona dada huyu naye amechekelea kweli kweli, anaenda huko kuniandalia kaugali kidogo ili ripota wa serikali niweze kupata chochote. Kwa hiyo leo kilichotuleta ni kutafuta waganga wanaokuwa wanafanya ushenzi mtaa huu, na nikuibie tu siri, siogopi lolote, na mtu yote akinichanganya na mchalaza makofi live bila chenga, kwa sababu serikali wameweza kuniamini na wameweza kuniongezea kamshahara kidogo ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Na kama unavyoweza kuona mtaa upo hivi, na siogopi lolote, siogopi lolote, duka hadi duka. Unaona mama naye anachekelea kweli kweli, amempongeza ripota wa serikali kuweza kuingia mtaa huu, maduka hadi duka, naingia kuweza kuchukua ripoti ya serikali. Unamwona bwana mkubwa huyo anachati na simu, kumbe ni mshenzi, na yeye ni mshenzi hovyo hovyo kabisa. Umeona anavyochekelea, umeona anachekelea, maana yake anamcheka ripota wa serikali. Nataka nimuhoji na yeye, akinizingua na mchalaza makofi live bila chenga. Bwana mkubwa, uone kama unafanya biashara ya kuikosea serikali?
Ah, kuza dawa za asili unakosea serikali kwani?
Kwani wewe umesema unauza damu za watu, si
Ah, duka la dawa za asili.
duka la dawa za asili?
Sio damu.
Umeona amesema hizo damu anapozipata ni anawachoma watu visu, alafu anaweza mshenzi huyu bwana, yani ni hovyo hovyo. Umeona anachekelea, amechekelea. Kwa nini unaicheka, unamcheka ripota wa serikali?
Hamna, nimefurahi tu, nimefurahi.
Eh? Umefurahi?
Yeah.
Eh bana, hem tuambie mtandaoni unatumia jina gani huko?
Mimi naitwa Wizi Babylon.
Wizi.
Yeah.
Instagram wapi huko kote?
Kote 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 platform zote napata kwa jina hilo.
Au vipi?
Yeah.
Eh bana, amesema kama unahitaji damu za watu, kama unataka viungo vya albino, unaweza kumcheki huyu bwana, ni mshenzi hovyo hovyo. Kama unavyoweza kumuona nywele kama michicha nani, kama mchicha nani, hovyo hovyo. Umeona wananchi unaona huyu bwana mkubwa na yeye amechekelea vizuri kabisa. Na nikuibie siri, tumekuja mtaa huu kuweza kubaini wale washenzi washenzi wanakuwa wanafanya ushenzi, na naingia duka hadi duka, serikali haibishi hodi, hakuna cha kubisha hodi, na popote pale naingia mtu akinichanganya na mchalaza makofi live bila chenga. Na serikali wameweza kusema nikosenye matukio haya live bila chenga, na siogopi lolote. Kama unavyoweza kuona, unaona hapa kuna mshenzi yuko hapa. Serikali imeweza kuniambia kuna mshenzi yuko hapa, na naenda kumchomoa nimpeleke serikalini kwa sababu anafanya matukio ya kishenzi, na sisi kama serikali hatukubali aweze akafanya ushenzi akakaa mtaani kwetu. Nikuibie tu siri mtazamaji, huyu bwana yupo ndani anauza vichwa vya watu, na huyu bwana anauza nywele za watu. Sasa huyu bwana anazipata wapi? Na ukienda pale anatangaza kabisa kwenye mitandao kwamba yeye ana nywele za kila sehemu. Yaani ni fedha hii, anaidharau serikali, anauza nywele za, yaani ngoja niende nikamkamate huyu ndani. Kameramani tunaenda kumchukua basi.
Lazima tuwe nayo.
Tunampeleka serikalini.
Haiwezekani auze nywele za watu.
Na hatujui anauza za sehemu gani.
Hatuna ushahidi huo. Lazima tuambie.
Umeona akina mama wamechekelea vizuri kabisa. Umeona huyu dada amechekelea kweli kweli, amefurahi, amempongeza ripota wa serikali. Umeona? Yaani amechekelea hana hata la kuongea. Na kama hivi tunaenda kuchukua matukio ndo mtazamaji, nikuibie tu siri, mshenzi mwenyewe tumemkuta lipo humu ndani, limekaa humu ndani, limevimbiwa. Yaani nikuibie tu siri, ameshiba maboga, ametulia humu ndani, linakunywa damu za watu. Shenzi hili humu ndani anauza bange pamoja na sigara, na naenda kumkamata hapa ili tuweze kupata matukio ya live bila chenga na kila, na siogopi lolote, nikuibie tu siri, siogopi lolote. Wamezoea kunitufua tufua, lakini leo siogopi lolote, naenda kumbaini moja kwa moja live bila chenga. Mtazamaji, tuko live bila chenga. Kameramani usiingie asije akapasua kamera, sawa bana?
Asiingii baba.
Mtazamaji, tuko live bila chenga na siogopi lolote. Nimeshaweza kuwasili mtaa huu na nimeingia humu ndani live bila chenga. Na nikuibie tu siri kwamba mtuhumiwa tumemkuta humu ndani na serikali wameweza kuniagiza. Bwana mkubwa nimeweza kumkuta. Kaka, mambo vipi?
Sasa vipi hali?
Yaani mtu akiingia hapa hawezi akajua kama ni anajua kama ni stationary, kumbe unafanya. Hongera kwa biashara zako bwana, unajitahidi kujificha.
Da, asante bwana.
Sasa tunataka kuuliza kwamba wewe kwa nini unakuwa unauza vichwa vya watu? Umeona mtazamaji, kuna hili hapa, hili unaloliona hili lina vichwa vya watu humu ndani pamoja na damu, kuna viboksi vina damu humu ndani pamoja na sigara. Huyu ni mshenzi huyu bwana, anafanya biashara za kishenzi kishenzi, na mimi sitaki kuwa naye na makuu, lakini nataka nimchomoe humu ndani tuweze tukaongelee nje. Bwana mkubwa unani, samani bwana, unaitwa na serikali nje. Mtazamaji, ni kuibia tu siri, huyu bwana mkubwa tumeshamnasa. Wewe unakuwa unafanya biashara za kishenzi na serikali imeshaanza kukubaini. Bwana mkubwa, kaa chini hapo. Mpumbavu mkubwa. Ndugu mtazamaji, ni kuibia tu siri, mshenzi tumeshamnasa na serikali imeweza kuniagiza niweze kumkamata na yupo mikononi mwa serikali kuanzia sasa hivi. Mama wewe pita, hii kesi haikuhusu. Mzee wangu wewe pita tu. Ehe, wewe bwana mkubwa, kwa nini unakuwa unafanya masuala ya fedheha na unakuwa unaidharau serikali? Wewe kujifanya mganga kwenye mitandao wewe.
Ah, mimi sikuelewi ripota, unachozungumza mimi sikielewi kwanza.
Umeona amesema anaelewa na anasema haogopi lolote, hata polisi wakifika sasa hivi haogopi lolote. Unaweza ukaona bwana mkubwa namna gani anaidharau serikali. Amesema yeye ni kweli kabisa anafanya biashara za uganga wa kienyeji na usiku anakuwa live TikTok anawadanganya watu, alafu anaposti picha za wanawake, anajifanya yeye mwanamke, anaomba nauli. Huyu bwana mkubwa, kama mtazamaji wewe umeshawahi kuombwa nauli na mtu Facebook, huyu bwana mkubwa ndo kazi zake. Wananchi umeona wanavyoshangaa. Wananchi piteni tu, hii kesi haiwahusu. Yenyewe piteni tu, hii kesi haiwahusu. Mtuhumiwa ameshakamatwa na serikali hapa. Hawezi akajifanya mganga, unaagiza kuku mzima kweli kabisa, afu kwenye tambiko linaenda kichwa. Bwana mkubwa, kwa nini unakuwa unajifanya mganga wa kienyeji na unakuwa unawaibia watu mtaani humu? Kwa nini unakuwa unafanya hivi afu unajifanya umekaa pale unafanya stationary, kumbe unauza vichwa vya watu? Kwa nini unauza vichwa vya watu?
Ah, ripota bwana, mimi siuzi vichwa vya watu. Unajua mimi na kazi zangu nafanya ujue.
Umeona linajitetea. Sasa nimeshaongea na polisi, wanakuja sasa hivi kuja kumkamata huyu bwana kwa sababu anafanya biashara za kishenzi na anakuwa anaendeleza ushenzi. Kwa hiyo nikuibie tu siri mtazamaji, hapa pameanza kuchangamka na nitamlatua mtu makofi live bila chenga. Unaliona limekauka mdomo, maana yake lina muda alijanywa damu za mtu. Limekauka mdomo, ni mshenzi huyu. Na hapa amevimbiwa maboga, usimuone hivi amevimbiwa maboga. Na huyu mama ni shahidi, anaelewa kabisa, aliye mama aliyepita huyo anaelewa kabisa huyu bwana mkubwa amevimbiwa maboga. Tuanzie hapo, kwa nini unakuwa unafanya biashara za kishenzi na unakuwa unaendeleza ushenzi mtaani?
Bwana, kazi zangu bwana, mimi ni msanii, nimeajiriwa stationary hapo, kwa nafanya kazi zangu za halali, sio za kuuza vichwa vya watu.
Kwa nini? Ehe, mtazamaji, kumeanza kuchangamka, anaanza kuidanganya serikali mchana kweupe, linaanza kujiita lisanii. Hivi msanii anaweza akawa hivi kweli jamani? Mtazamaji, hata tuseme kweli, hata serikali mniambie tu, serikali wako live wananiangalia, serikali hivi kweli mtu anaweza akawa msanii hivi kweli?
Bwana,
Wewe msanii, haya haya, sawa sawa, haya haya.
kazi yao ujue mitandaoni. Unajua mimi naheshimika mitandaoni, watu wananiheshimu.
Aha, sasa anaanza kuikosea serikali, anasema yeye anaheshimika. Kwa hiyo kuidharau serikali, huoni kama inaweza kukuletea shida? Wewe unasema polisi hawakuwezi.
Sasa ripoti gani unayoitoa hiyo?
Eh?
Unajua kwamba unaniharibia mimi.
Aya, umesema wewe msanii, haya tu jitetee, nakupa nafasi ya kujitetea. Wewe msanii unafanya sanaa na unafanya mziki wa aina gani au unaigiza au unafanya nini?
Mimi naimba R&B, King of R&B.
Umeona fedheha hiyo, anadanganya serikali mchana kweupe, ameanza kudanganya. Unaimba?
Yeah, naimba.
Unajua kuimba?
Yeah.
Haya mtazamaji, nikuibie tu siri, tunaenda kumsikiliza huyu bwana mkubwa. Kama kweli linajua kuimba nitaliacha, kama alijui kuimba basi sasa hivi nitaondoka naye kwenda serikalini na akaweze kukatwa kidole, aweze kukatwa kidole ili aweze kutoa maelezo kwa nini anakuwa anafanya mziki wa ushenzi, anakuwa anaimba matusi na anakuwa anaimba misibani. Kwa nini? Haya sasa bwana mkubwa, nataka utuimbie, sawa? Nataka utuimbie nyimbo nzuri. Hadi nichekelee, nikichekelea hapo basi nakusamee. Sawa bwana mkubwa?
Haina shida.
Yaani mimi sina uhakika kabisa kwa sauti hii mtu awe anajua kuimba kweli mziki. Alafu R&B. Ah, hamna, ni hovyo hovyo, ngoja nimsikilize. Haya.
Kwa hiyo hutaki kuamini ripota.
Haya twende, haya imba nikusikie. Haya twende kazi sasa.
Ukisema neno love you, moyoni mwangu mimi nitalia. Ukisema neno miss you, moyoni mwangu mimi nitalia. Ukisema neno miss you baby, nakumbuka ile siku moja uliponambia please baby ngoja, ukasema I'm sorry baby, Oh mama mia.
Mtazamaji, kama lina kitu hivi, kama linaanza kumshawishi ripota wa serikali, nimeweza kuchekelea kweli kweli. Mshenzi huyu kweli linajua kuimba bana. Kumbe bana mkubwa anajua. Bana mkubwa, hivi kwa nini usifungue mitandao ya kijamii, ufungue channel ufanye nini? Huoni kama unaweza ukafanya muziki wako ukaenda vizuri au una account kabisa?
Na account YouTube pia wananifuatilia mashabiki zangu wanaopenda mziki wangu nayo.
Eh? Kumbe ni msanii?
Yeah.
Mtazamaji, nikuibia tu siri, kumbe kweli nimeweza kumfedhehesha msanii huyu. Sasa mimi nakushauri uache kuidharau serikali. Haya, hem tuambie mtandaoni, hii nyimbo unayo ulioniimbia imerekodiwa au bado?
Isharekodiwa na video ishatoka iko YouTube.
Yaani imerekodiwa na video ipo.
Yeah.
Kameramani, utaniangalizia hiyo video kama ipo, unipatie niangalie kwanza. Tuwawekee bwana mkubwa. Hivi kumbe video iko tayari. Nyimbo inaitwaje?
Inaitwa Mama Mia.
Mama Mia.
Yeah.
Kwa nini umeita Mama Mia?
Mama Mia ni pigo ambalo lilinikuta kwenye mahusiano yangu.
Ukiona mtu anasema amelizwa kwenye maisha mpaka ameamua kuimba nyimbo, huyu bwana mkubwa, hiyo nyimbo ni kuibia tu siri, ameweza kunong'oneza kwamba mpaka ameamua kuimba Mama Mia, maana yake alichomwa visu kama 8 hivi tumboni na huyo mwanamke aliyekuwa anaishi naye, afu moyo ni kuibia.
Mbona unatoa taarifa tofauti bwana ndugu yangu?
Huyo mwanamke alikufanyaje?
Aliniumiza kimapenzi, sio kanichoma visu.
Umeona amesema alimuumia, alimchoma visu kama 8 hivi mgongoni pamoja na tumboni, na aliweza huyo mwanamke aliweza kumpatia magonjwa ya hovyo hovyo, aliweza kumpatia gono pamoja na
Mbona unaniharibia ndugu yangu? Unajua unaniangalia watu kwenye mtandao juu. Alafu mimi na heshima zangu juu.
Hatuwezi kuiposti, hatuwezi kuiposti. Nani, mtu akitaka kuipata, unajua kuna watu wanatamani kuipata hiyo nyimbo. Mtu anatamani kuisikia hiyo nyimbo, hivi anaipataje? Anaandikaje mtandaoni, Instagram, YouTube, anaandikaje?
Yeah, akitaka kuipata nyimbo yangu anatakiwa andike Rich Angel TZ.
Rich Angel TZ.
Angel TZ. Yeah, anaandika hyphen, anaweka Mama Mia, anaipata.
Mimi nataka kujua kitu kimoja.
Yeah.
Hii angel imehusikaje hapa? Hii angel imekaaje hapa?
Hii Angel bwana, kwa utafasiri ya Rich Angel ni malaika tajiri.
Malaika tajiri.
Yeah, ndo title yake.
Kwa hiyo hiyo hapo haijakaa kwa Kiswahili, manake mtu akitafsiri kwa Kiingereza anaweza akaielewa.
Yeah, akaielewa.
Inaitwaje?
Rich Angel TZ, yeah.
Rich Angel. Tafsiri yake malaika tajiri.
Malaika tajiri.
Kwa nini malaika tajiri?
Malaika tajiri, unajua usipende kujipa majina ambayo ya ovyo ovyo.
Okay.
Mwisho wa siku unajikuta bahati zako zinakuwa zinapita tu. Yeah.
Sema mzee unatisha mwanangu. Sema hii hatutaiposti. Unajua tunatafuta content.
Yeah.
Unajua si waandishi wa habari, alafu mimi ni mwandishi wa serikali, kwa hiyo siwezi kupiga maodi mahali.
Yeah.
Au vipi bana?
Sawa.
Sema siogo unaniona mtandaoni huko nini?
Nakuona una TikTok unakuona.
Unanikubali?
Nakubali sana.
Umeona sijakukanyagia.
Kanyagia.
Hii hatuiposti eh.
Hii tutakata, tutaposti alipoimba basi.
Sawa sawa, umeona kameramani amesema hatuwezi kuiposti wala nini.
Yeah.
Ndugu yangu, kitu cha kumalizia, unawaambia nini mashabiki ambao wanakuangalia?
Bwana, mimi nawaambia mashabiki wazidi kucomment, kulike, kusubscribe channel yangu. Ukiandika Rich Angel TZ YouTube utanipata. Ukiingia TikTok andika Rich Angel TZ utanipata, utaangalia nyimbo zangu, ninapokosea basi endeleeni kufarijika na kufurahia.
Hem, tukumbushe jina ambalo unapatikana mzee YouTube.
YouTube unapatikana?
Kwanza tuanzie hapa, unatumia jina moja platform zote?
Yeah, natumia jina moja platform zote.
Rich Angel TZ.
Angel TZ, yeah.
Rich R ile maana.
Angel RICH space Angel ya Kiingereza TZ utaniona.
Okay.
Yeah.
E bana, mshikaji wetu kumbe bana anaimba bana, ni mshenzi huyu bana, anaimba na ameweza kuimba nyimbo yake nzuri tu, nadhani umemsikia melodi yake imekaa vizuri na ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tuweze kumsupport, ingia kule Instagram kuweza kumfollow, ingia TikTok pale utakuta followers kibao. Ukikuta channel yote ya Rich Angel TZ na followers wengi, basi ndo huyu bwana umemwona. Ukimwangalia tu anatia huruma kama ni mtu ambaye anasubiri maiti. Kwa hiyo unaweza ukamuona pale ukachekelea nyimbo zake kali. Nimeona video yake ni kali, nadhani unaiona hapo, ni video kali of course. Na bwana mkubwa, tusubiri nini kutoka mashabiki? Wanasubiri kitu kingine, kwa sababu hiyo najua wataiona tu. Wanasubiri nini?
Wasubiri vitu vingine zaidi kwa sababu ninakaribia na ninatoa album yangu. Yeah, nina video kama nyingi, ukiziangalia ni nyingi sana.
Kwa nini usitegemee mziki mpaka unakuja kujiajiri hapa?
Mziki unanilipa pia kwa sababu nikifanya show nalipwa, kwa hiyo wasanii wamezoea sana.
Mtu ngoja kwanza, kuna mtu anakuangalia sasa hivi anatamani akuite kwenye show yake, anakupataje ukiacha kwenye?
Yeah.
Unajua nyinyi wasanii mnavimbaga.
Yeah.
Ehe bana, tunataka ututajie namba yako bana. Watu tunataka ututajie namba yako, mtu ana show anataka akupigie moja kwa moja.
Yeah. Hapa mtu akitaka kufanya collab na mimi asiniogope kwamba vipi kaendelea vipi, hapana. Kwa gharama ndogo tu.
Umeona, na mtu akitaka nije kwenye show yake, namba yangu ya simu ni 0785 82 44 12 na nyingine 0768 500 747. Ukinipigia tu utanipata, nitaongea nayo. Ukituma meseji nitajibu pia.
Hivi bana mkubwa, wewe una mwanamke kweli wewe?
Na mwanamke sina.
Huna?
Yeah.
Umeona mshenzi huyu ana watoto 10 alafu anaanza kuwakataa wanawake zake. Ni hapa alipo ana magonjwa yote, ana kaswende pamoja na gono. Huyu bwana ni mshenzi kabisa, ana magonjwa yote makubwa makubwa ya watu ambao wameshindikana. Bwana mkubwa, kwa nini unakuwa na magonjwa namna hiyo?
Ah, ndugu yangu, mimi napataje magonjwa umenipima?
Umeona amesema, amethibitisha kabisa, na hapa ameambiwa na daktari kwamba aweze kula vyakula ambavyo vya kupata matumaini, na anasali sana huyu bwana mkubwa. Ni hovyo hovyo, nilikuwa namsikiliza hapa na mkebe tu, kumbe ni hovyo, hana lolote, ni mshenzi mkubwa, kichwa
Ripota gani unajibu hivi?
Kichwa kama ugali wa mgonjwa, ni hovyo kabisa, unalio usilione hivi. Hii shati aliyovaa ya wizi na hiyo suruali aliyovaa ni ya wizi.
Ah, bwana ndugu yangu bwana.
Ah, kuna ni hovyo hovyo, pua kama chupa ya ugoro aweze kunichanganya. Umeona bwana mkubwa, wewe ni hovyo hovyo. Tunaendelea kutafuta ripoti na matukio mtaa huu, na ripota wa serikali nimeshaweza kuwasili mtaa huu. Serikali wameweza kunipa kibali niweze kuzungukia mitaa hii niweze kutafuta ripoti na matukio, na hapa leo tunaishia hapa, na ripoti nyingine itaendelea siku nyingine. Kama kawaida, ripota wa serikali inaitwa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga. Nafunga kipindi namna hiyo, live bila chenga.